Masemeji yangu, masemeji yangu. Wakikuyu, sitaachana na nyinyi, ninataka kusema ukweli. Wewe Rigathi Gachagua wa Masias, kusema ukweli, wewe ni mtu unapayuka, kupayuka payuka, mwendawazimu, chaneko, mogoroki. Wewe tangu kazi ya iishe, kila siku ni kuongea juu ya Ruto. Kama unajua Ruto alikuwa anataka kukuua, peleka yeye kotini na evidence. Unataka tukufinye ndio usemekane upate sympathy votes. Kama rais alikuwa anataka kukuua, mupeleke kotini. Kama rais alikuwa anataka kupeana bibi yako pesa akuache, kwani bibi yako ni malaika kuliko Rejo ati akuache? Ai, mtu mkubwa kama hiyo unapayoka vitu vingine huwezi ongea mbele ya watu. Wewe hata akili hakuna. Wakikuyu hamuna kitu hapa. Kama mnafikiria kimutu kama hii, hii ni takataka. Na anakuambia Gachagua ni takataka. Umbwa kabisa ya mtu. Huyu sio mtu. Sasa hiyo ni vitu unaenda kuongea kwa kanisa kila mara. Kwani Rais Ruto amekuwa ni bibi yako? Rais Ruto amekuwa ni bibi yako kila mara ni rais. Ushaona rais akikutaja aseme Rigathi Gachagua? Wewe endelea kumuita Kasongo one time nyoko nyoko. Uko na upralifaki ni mingi ya unyoko nyoko wewe Gachagua. Kamutu sura mbaya kanakaa mwizi Okembo mwizi hatari mang'aa aliiba kondoo za Uhuru Kenyatta. Chaneko kila mara. Sasa unaenda kanisa hata sio ni vitine na kupeleka kanisani. Wewe hauna kigosho. Hauna kigosho kabisa. Hauna roho kwa nini? Ni fitina tu. Wewe sio Mkristo. Wewe ni fitina. Maybe wewe ndio ulikuwa unataka kuua rais. Ni wewe ndio kalie kiti. Unataka kufanya vile tulisikia kitambo. Ati bibi ya Kibaki alikuwa anataka kuua Kibaki akapewa pesa. Ndio unataka kuiba show kitu kama hiyo. Ndio Wakikuyu wakupenda. Wewe ni kitu gani sasa unapendwa? Kameingia parliament, one term parliament. Akachaenda two term. Rais alifanya makosa, akaacha Kindiki. Uko na meheme mingi ya ubralifakini. Heshimu rais nyoko nyoko. Na sio ati tunakuogopa. Wacha rais apate second term ndio utajua yeye ni simba. Unacheza sana too much. Nyoko nyoko. Thank you. I COSMO Kipchumba Choy mwenyewe. I approve this message 100%. Ndani ndani mpaka ime.